Niliwaambia kwamba hii Kwale tutaipanga vizuri, na hii Kwale tumetengeneza zile barabara za hapa mchini, si ndio? Lakini ya muhimu niliwaeleza ya kwamba nitaenda nitafute hali na namna ndio tuweze kujenga hii barabara tuunganishe Kwale na Kinango. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua hiyo barabara imetusumbua miaka nyingi, lakini sasa nimekuja kuwaambia watu wa Kwale, ile pesa tulikuwa tumenatafuta tumepata, contractor tumempata, na hii barabara yenu ndani ya miezi 8 mutakuwa mumeunganisha Kwale, mumeunganisha na Kinango na mnaweza kwenda mpaka kule Samburu. Tunaelewana? Na sio hiyo peke yake, kuna barabara zingine 3 mpya ambayo tumeiwekea pesa hapa Kwale, kwa sababu niliwaeleza wakati tunajenga Kenya, wakati tunapanga maendeleo ya taifa la Kenya, lazima maendeleo ya Kwale yawe katikati ya hiyo mipango. Nyinyi mnajua watu wa Kwale, pale nyuma kulikuwa na ubaguzi. Hii pwani iliwachwa nyuma, sehemu zingine zilipiga hatua ya kwenda mbele. Hapa Kwale pwani ikaachwa nyuma, na niliwaeleza kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, pwani hii haiwezi kubaki nyuma tena kwa mipango ya maendeleo. Leo nimefika hapa Kwale, nilikuwa Mombasa asubuhi, mnanielewa? Na nimekuja hapa leo mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, nimekuja Kwale na Mombasa na Pwani kwa jambo la mambo ya uskwota, mambo ya ardhi. Ninyi watu wa Pwani mlinieleza ya kwamba uchochole, uskwota inasumbua watu wa Pwani. Ni kweli ama si kweli? Tatizo kubwa tulikuwa nayo ni wale absentee landlords. Yaani kuna watu wako na hati miliki lakini wananchi, mashamba ni ya wananchi, lakini kuna watu wako na hati miliki. Mimi nimefika hapa Kwale kuwaeleza ya kwamba wale mabwenyenye, wale wenye ile hati miliki nimewatafuta, tumepatana na wao, tumewalipa pesa, na sasa hiyo ardhi itakuwa ya wapwani. Hapa Gumbato, nyinyi mnanielewa? Hapa Gumbato, si ni hapa kwenu Kwale? Pale kuna familia zaidi ya 10,000. Pale Gumbato, pale mahali kunaitwa sijui Tarasa, hiyo sehemu yote wale watu tumepatana na wao. Hati miliki sasa iko na serikali. Kazi iliyobaki ndani ya siku 90 ni kukatakata hiyo mashamba, nije hapa niwapatie hati miliki, kila mtu aendelee na shamba yake. Kwale hoye! Kwale hoye! Na sio Gumbato hapa peke yake. Tumepata ardhi 22. Watu wa Kwale 200,000 wapya tutawapatia hati miliki. Families 200,000, yaani watu zaidi ya milioni 1 katika pwani ndani ya siku 90 watakuwa na hati miliki na watawacha kuwa maskwota, watakuwa wenyewe katika taifa lao, kwa sababu tunataka usawa katika taifa letu la Kenya.